A day after meeting women leaders from across the country, President Uhuru Kenyatta yesterday hosted Muslim leaders for Iftar dinner at State House in what is seen as a bid to consolidate support from the Muslim community. Uhuru urged the leaders to work together with the government in its bid to fight insecurity in the country.
Ningependa kuwauliza nyinyi ambao tuko pamoja hapa, mkiwa viongozi wa the Muslim community katika taifa letu la Kenya, nataka niwaombe pia, nisipojali chama chako, kabila lako, rangi yako, nikuombe tafadhali njoo tushirikiane pamoja, tujenge na tulete usalama katika taifa letu la Kenya.
He said he will continue to hold such meetings with various groups in the country in his endeavor to unite Kenyans regardless of their political affiliation.
Siasa zimeisha na tumeziweka kando, na nimewaalika nyinyi tuje tujadiliane pamoja njia ambaye tutaweza kuinua hali na maisha ya wakina mama na watoto katika taifa letu la Kenya. Na nimewaalika hapa, sijasema wewe ni mtu ya Jubilee, wewe ni mtu ya CORD.
Deputy President William Ruto thanked the community for supporting the Jubilee coalition during the March election and called for good coexistence among Kenyans.
Incidences across the country of insecurity. The government will do its part, but every citizen and every religious leader and every leader must play their part.
His sentiments were echoed by Cabinet Secretary for Mining Najib Balala, who assured the president that the community will continue working with the government for the good of the country.
Walikuwa na dukuduku na shaka juu yako wewe, lakini sasa vile wanakuona kijana chipukizi wa kuchapa kazi, 2017 hatubahatishi, tunahakikisha ni wewe bado.
National Assembly Majority Leader Aden Duale called for more such meetings, saying it will enhance good relations between Muslims and other Kenyans, sentiments echoed by Garissa Senator Yusuf Haji. Iftar is a celebration of the breaking of the fast during the holy month of Ramadan, during which Muslims gather to share a meal.